Ili roho yako iweze kuongozwa na Roho wa Mungu, sharti roho yako iwe na mahusiano na Roho wa Mungu. Kwa nini na kwa namna gani? Roho ya mwanadamu iliwahi kuachana na roho ya Mungu. Kwa hiyo ikampelekea mwanadamu kuishi maisha ya uhai kwa habari ya mwili, lakini kwa habari ya roho amekufa. Tunaweza kuona mtu anatembea na anatembea kwa sababu ya roho yake inayotia uzima mwili wake, lakini kama huyu mwanadamu roho wake hajaungamanishwa na Roho wa Mungu, huyu mtu tunasema amekufa. Kifo gani? Kifo cha kiroho. Kwa hiyo hili sasa huyu mwanadamu aweze kuongozwa na Roho wa Mungu, sharti akubali kumpokea Yesu kwanza, awe Bwana na Mwokozi katika maisha yake, ili Kristo kwa ile njia ya kufa na kufufuka kwake, basi alikuwa amemfia huyu mwanadamu ambaye roho yake imekuwa imeachanishwa na Roho wa Mungu, ili kwa kufufuka kwake Yesu Kristo afufue yule Roho wa Mungu aliyekuwa amekufa ndani yake. Kwa hiyo Yesu anachofanya mwanadamu, ama unapomkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anakimbia kufufua roho yako ambayo ilikuwa imekufa. Akifufua hiyo roho, anaingamanisha na roho yake, na ndio maana Paulo anasema si mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa nini anasema ni Kristo anaishi ndani yangu? Ni kwa sababu uhai wake wa kwanza ulikwisha kufa, yaani alishakufa, uhai wake ulikwisha potea, lakini sasa anaishi favor, anaishi kibali cha kimungu, kwamba Yesu Kristo alikuja akatoa uhai wake, na yeye alipompatia mwanadamu uhai wake, kwa sababu ni Mungu, bado akawa na uwezo wa kuishi na mwanadamu anaishi. Huyu mwanadamu anaishi kwa namna gani? Anaishi kwa Mungu, sio kwa ajili yake tena, kwa sababu yale maisha ya kwanza tayari alishayapoteza. Ndio maana tunapopata fursa ya kumpokea Mungu, Yesu anasema mimi na Baba tutakuja ndani yako na kufanya makao. Kwa nini? Kwa sababu baada ya dhambi, baada ya anguko la mwanadamu, Mungu aliondoka kwa mwanadamu. Na wakati Mungu anakuja kwenye Agano la Kale, mnakumbuka alikuja kwa namna au kwa jinsi ya kuwa ndani ya sanduku la agano. Kwa hiyo lilitengenezwa sanduku na Mungu akatoa maelekezo vile itakavyotengenezwa, na kwa namna hiyo Mungu alihesabika yuko ndani ya sanduku la agano. Kwa hiyo kila mahali sanduku la agano lilipopelekwa, watu walihesabu Mungu yuko mahali pale. Na mara nyingi sana lilitengenezwa hekalu, lilitengenezwa mahali ambapo lile sanduku la agano linakaa, na ndio maana Mungu anasema sitakaa tena katika nyumba zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, badala yake anahama na kwenda kwa mwanadamu ambaye yeye mwenyewe amemtengeneza na kumfanya kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alijua kwamba Roho Mtakatifu anahitaji makao. Kwa hiyo ili apate makao ni lazima mwanadamu, sema mwanadamu, anayekubali ama aliyemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, badala ya Roho Mtakatifu kuja na kukaa kwenye nyumba za ibada ama nyumba ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya kibinadamu, Mungu mwenyewe anakuja kukaa ndani ya nyumba aliyotengeneza yeye, ambaye ni mwili wangu na mwili wako. Ndio maana anasema hekalu, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu ni mahali ambapo Mungu amepachagua ili apalikalishe jina lake. Analikalishaje jina lake? Kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu, Baba, Mwana wako ndani yako. Sasa unapotembea, sio wewe tena, unahitaji kuongozwa na huyo Roho ambaye anakaa ndani yako. Tunapomkubali Mungu, Bwana asifiwe sana, Mungu anatuweka ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu. Tunapokubali Roho Mtakatifu awe ndani yetu kwa wingi, ndiyo namna ambavyo tunakubali kuongozwa na yeye, kupelekwa kila mahali kote.
Yeye ndiye anayejua njia. Mafuriko ya maji ndio anayotafuta mahali pa kupita. Uchafu wote na chochote kile ambacho kitakuja nayo mafuriko itapelekwa popote. Lakini mahali sasa ambapo panakuwa pabaya ni pale maji yanapoanza kupungua. Bwana. Yanapoanza kupungua, chupa inatafuta parking. Umewahi kuona eh? Chupa zote zinatafuta parking. Kama kulikuwa na gogo limetoka huko, likishaona maji yamepungua, sema aisee, afadhali, afadhali. Linashika mahali, linakutana na jiwe hapo, linasema siendi tena mahali. Na mvua na yale maji hayana uwezo wa kuchukua tena lile gogo. Kwa nini? Kiwango kimepungua. Kuna mahali kama mpendwa, kuna mahali kama mcha Mungu, kuna mahali kama mtu uliyeokoka, usikubali maji yako yapungue njiani. Usikubali kiwango cha Roho Mtakatifu kije chini, maanake utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kupaki pembeni. Na Biblia inasema wala msimzimishe nani? Roho wa Mungu. Tunamzimishaje Roho wa Mungu? Kwa kumnyima kiwango cha ujazo. Kwa kumnyima kiwango cha ujazo, hapo ndipo tunapomkosea ama tunapomzimisha Roho Mtakatifu. Tamani kuongozwa na Roho, maana unapokubali kuongozwa na Roho unajipatia nafasi kubwa ya kushinda. Bwana asifiwe sana.